Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walaha wa ba'd. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chake Bwana Muhammad sallallahu alayhi wasallam, siku ya leo kwanza tumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba tumeamka salama, na tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutukutanisha tena siku kama hii ya leo. Ukumbusho wangu wa siku ya leo ni kwa wanadamu wote kwa ujumla, lakini hasa mabarobaro. Nikizungumzia mabarobaro na waunganisha, yani mabarobaro yani upande wa kike na wa kiume, watu ambao hawajaoa ama hawajaolewa. Wasia huu ni wenu, na kwa wengine kama nilivyotangulia kusema kwamba ni wetu sote, lakini hasa watu ambao hawajaingia katika masaili ya ndoa kwa dhurufu mbalimbali, kwamba mwenyewe hujataka, kwamba hali haijakuruhusu, kwamba yani dharura zile unazozijua wewe ambazo zimekufanya mpaka sasa hivi hujaingia kwenye ndoa. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam anatuambia, ya ma'shara shabab, enyi kongamano la mabarobaro, man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj, yoyote ambaye anahisi ana uwezo wa kuoa basi na aoe haraka. Fa innahu, kwani hiyo ndoa, aghadhu lilbasar, ni tulizo la macho, wa ahsanu lilfarj, na ni pozo la tupu. Na Rasulullah sallallahu alayhi wasallam alimalizia hadithi yake akisema, waman lam yastati', na ambaye hawezi kwa dharura yoyote ambayo anajua yeye kwamba ndiyo dharura ambayo imemziwia asiweze kutekeleza suala zima la ndoa, alayhi bisawm, basi ajikutanishe sana na swala zima la saumu, kuwa ni mwenye kukithirisha siamu, kwani fadhila za saum moja ni kwamba inakulinda na machafu mingi. Pili, pata bishara kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tazama kwamba kila kitu umeambiwa, mwenye kusoma harufu moja katika Qur'ani basi ana thawabu 10. Wala aqul alif lam mim harf, na wala sisemi kwamba alif lam mim ni harfu moja, bal alif harf wa lam harf wa mim harf, yani hizi ni harufi tatu, na kila herufi unaomba utapata faida ni thawabu 10 ama faida 10 ama na mfano vitu kama hivyo. Na akatueleza kama salatu ala nabii utapata kwamba mwenye kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam mara moja, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humswalia mara 10. Na kila kitu umewekewa kwamba ukifanya hivi badala yake ni hivi, ukifanya hivi badala, isipokuwa somo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema fa innahu li wa ana ajzi bi, yani hiyo saumu ni yangu mimi na mimi ndio najua nitakujaza nini. Kwa hiyo pata bishara kwamba hakuna kidogo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nini malengo ya clip kama hii, ama nini malengo ya mazungumzo kama haya, ama kitu gani ambacho tunakusudia hasa tukisema kwamba huu ni wasia wa barabara? Rasulullah sallallahu alayhi wasallam anatuambia laana Allah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemlaani. Nani aliyelaaniwa? Je, unafahamu ni mtu gani ambaye amelaaniwa? Yani akizungumzwa mal'un, je, huyu mal'un ni mtu gani? Mal'un ni mtu aliyepata laana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam. Aliyepata laana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mtu gani? Aliyepata laana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mtu aliyewekwa mbali na rehema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unapokuwa umewekwa mbali na rehema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ewe ndugu yangu Muislamu, ewe ukhti yangu, utakapokuwa umewekwa mbali na rehema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tambua kwamba hakuna rehema nyingine ambayo itakukuta ama ambayo itakufinika hapa maisha yako ya duniani, kesho maisha yako ya kaburini, na kesho kutwa maisha yako ya akhera. Ni nani aliyelaaniwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Rasulullah sallallahu alayhi wasallam akamilisha maneno yake na kusema, laana Allahu man nakaha yadahu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemlaani yule mwenye kuuoa mkono wake. Je, unafahamu nani mwenye kuoa mkono wake? Yule anayemaliza hamu yake, ama yule ambaye anastarehe kwa mkono wake, kwa kutumia mkono wake, yule ambaye anamaliza matamanio ya nafsi yake kupitia mkono wake. Kwa lugha ya sasa hivi sema yule mwenye kufanya masturbation, sawa, ni mwenye kutumia mkono wake kwa kujistarehesha. Laana Allahu man nakaha yadahu, aliyekuletea fikra hiyo amekupotosha.
Na aliyekuletea fikra hiyo amekuweka mbali na suala zima la ndoa, na wingi ambao wapo kwenye ndoa nao wanalifanya jambo hili. Lakini usisahau Rasulullah sallallahu alayhi wasallam anakwambia wewe mwenye kuuoa mkono wako, laana Allahu man nakaha yadahu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemlaani yule mwenye kuuoa mkono wake. Kongamano la mabarobaro, mlio ndani ya ndoa zenu, tulieni kwenye ndoa zenu na tushikeni na kile mnachokipata ndani ya ndoa yako. Mwanamume tosheka na unachopewa na mkeo, na mwanamke tosheka na unachopewa na mumeo. Ukiona mwanamume huwezi, una ruhusa umepewa, na ukiona kwamba mwanamke wewe humwezi, basi mtoe. Yani ikiwa mnaishi na unajua kwamba wewe huwezi kumfikisha mwanamke katika hali ambayo yeye mwenyewe atakuwa ameridhika, basi ili kukwepa swala zima la zinaa, mwanamke asiende akatembea nje, kwa sababu hana ruhusa yeye ya kuolewa ama hana ruhusa yeye ya kuongeza mume. Basi ili kukwepa hili swala, hakikisha kwamba mnaridhiana kwanza ili muishi. La hamkuridhiana, mrelease, mpe ruhusa mwanamke aende akatafute mwanamume ambaye kwamba ataweza kumfikisha katika marhala ambayo yeye anataka kufika, ili kukwepa masala mingi haya ya fitan ambayo yameenea katika ulimwengu. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tunayoyazungumza yawe ni yenye kutuathiri sisi kwanza wazungumzaji kabla ya wasikizaji, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh, wa as'ada Allahu awqatakum wa ila liqa.